Ijumaa ya Aprili 14, 2017 na leo ni siku ya Ijumaa Kuu, Wakristo wakikumbuka mateso ya Yesu Kristo hadi kufa pale msalabani. Nikianza na gazeti la Habari Leo, mapato yaimarika, udhibiti wa pwaya ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. CAG abainisha bajeti kutekelezwa bila kutegemea wafadhili, asema kuna udhaifu mkubwa usimamizi wa matumizi. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Kampuni 7 za simu zatozwa faini milioni 695. Habari nyingine iliyopewa uzito, marufuku baiskeli kubeba mkaa kuanzia leo, ni habari nyingine pia iliyopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo. Na habari picha ikimwonyesha mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Gazeti la Uhuru, ubadhirifu wa kutisha ni habari inayohusu ripoti ya CAG, magari, mafuta, TANESCO mapato ni habari hiyo, vipengele ambavyo vipo kwenye ripoti hiyo. Hospitali ya kisasa kutoa huduma bure Dar es Salaam, Makonda wasuta waliobeza ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Airtel, Vodacom na Halotel zatozwa mamilioni. Mpogolo wataka wana CCM kuacha kupakana matope. Mkapa asema taifa limekosa uzalendo, uadilifu, uwajibikaji. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Nipashe, migodi ya kwa kashfa kutolipa kodi miaka 19. Serikali yashtukia janja inayotumika ya hoji ni kwa nini haifungwi ikiwa hupata hasara mfululizo tangu mwaka 1998. Na habari picha ikionyesha kikaragosi ambacho kinamwonyesha CAG kama dereva akiwabwaga wale wote ambao wameguswa katika ripoti aliyoitoa hivi karibuni. Ni madudu ya kumwaga chozi, CAG ya kuta dawa kibao zikiharibika kwenye maghala huku hospitali zikikosa hata panado. Wengine wachota kiholela bilioni 200, benki ya wanawake mishahara hewa ya komba bilioni 9. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, ripoti ya CAG yale yale, ukaguzi umebaini kuwa deni la taifa linakuwa kwa haraka kwa zaidi ya asilimia 20 kwa mwaka. Mkapa asema viongozi kuweni wasikivu. Warioba asema kiongozi bora anapaswa kuheshimu kila mtu. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, mauaji ya kutisha, polisi 7 wauawa. Ripoti ya CAG balaa ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira, halmashauri za banwa kuhusu ajira mpya. Serikali yaelekeza kila halmashauri kutengeneza ajira takriban 20,000 kila mwaka. Waziri mkuu asema serikali inasikitishwa na mgogoro ndani ya CUF vyama vya siasa. Mbaroni akisafirisha wahamiaji haramu 30 ni habari nyingine iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. TCRA waipiga faini milioni 695 kampuni za simu. UVCCM wasema wasioona kazi ya JPM ni wabishani. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, ikianza na gazeti la Habari Leo. Simba yafikisha pointi 61, tulieni ushindi upo, asema Mwambusi. Gazeti la Uhuru, Manji yavamia mazoezi Yanga, Mourinho mzima De Gea, Pluijm mguu sawa, Lwandamina mtosa Busu ni habari katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo umeandika Simba toto ya kaa mguu sawa, show ya kibabe, ajipanga kutorudia makosa waliofanya katika mechi iliyopita dhidi ya Mbao FC. Mwambusi atamba watasonga mbele. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo ni povu tu, kamati ya saa 72 ikirudisha pointi kwa Simba. Ronaldo asema kuna mwenye wasiwasi na mimi. Kasongo apeta DRFA, Kigogo TFF wapigwa chini. Pluijm wasubiri wa kupanga kambi Singida United. Ni habari za kimichezo ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi michezo limeandika Lukaku kuivaa Simba au Yanga. Maxime alalamika Kagera Sugar kupokwa pointi. Almas Kasongo arudi kwa kishindo DRFA. Ni habari katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Majira lenyewe limeandika Yanga yaondoka kwa mkwara, Ronaldo acha awe Cristiano, utakubali tu mziki huu. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira. Gazeti la Champion mahususi kuandika habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele umeandika pointi 3 rasmi Msimbazi, Simba sasa ubingwa huo, Yanga wacharuka wavamia TFF usiku. Toto na Simba ni Yanga, Toto na Simba, Toto Simba na Ni Yanga na Simba. Kipa MC Alger jela miezi 6. Harmorapa asema Nature kufunika da live ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Paulo Dybala, msinifananishe na Messi. De Gea mtibua Mourinho atolewa kikosini. Roy Keane asema Barca hawawezi kufanya miujiza. Ronaldo afikisha mabao 100 Ulaya. Ni habari kubwa nyingine za kimichezo ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Kwa muhtasari ndivyo ilivyoandika magazeti ya asubuhi ya leo na kurejesha kwa Elisha Elia.